Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa darasa yetu ya Jifunze Kusoma Kiarabu. Leo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala tutaendelea na somo jipya ambapo tutaangalia baadhi ya herufi ambazo tunasema ni madda, sehemu ambazo wanasoma kwa kuvuta. Na tutasoma ni herufi tatu katika hizo herufi, nazo ni alifun na wawun na ya. Hizi herufi tatu katika watu wa tajwidi wanaweza ni herufi za madda, herufi za madda ambazo zinatumika katika kuvuta sauti. Yaani pindi unaposoma hizi herufi kama utavyoona unasoma kwa kuvuta sauti. Au watu wa nahau na watu wa sarfu wanaita hurufu illa, herufi za kwa dhaifu. Kwa tutaangalia ni namna gani hizi herufi unaweza kutumia katika neno pindi unapovuta. Tukianza na alifu. Alifun siku zote katika neno inakuja iko sakina. Hii alifu inapokuja mbele ya neno ambalo limeanza na fatha, kwa mfano neno ba, tukiwa na fatha ni kwa ba, neno ba, tukiweka alif hapa mbele ya ba ikawa hivi, basi hii neno unaposoma unasoma unavuta ba, bila alif unasoma ba, lakini kwa na alif unasoma ba, kija unasoma ta, unavuta ta, unavuta ta. Ikija katika jim kwa mfano soma ja, ni herufi za madda, unavuta ja, tha, unavuta. Inapokuja herufi alifun baada ya herufi yenye kuwa na fatha, katika hali hii, hii herufi inakuwa ina maana hapa ni sehemu ya kuvuta. Kwa mfano kija katika neno kitabun, hapo inabidi uvute kwa sababu kuna nini? Kuna alifu. Kwa hiyo alifu hii inapokuja baada ya herufi yenye fatha, wewe unatakiwa ni kuvuta kitabun, kitabun, unavuta. Hii ndiyo hali ya herufi ya alifu. Ama wau inapokuja baada ya herufi yenye dhamma yenyewe ikawa na sakna, wau inapokuja baada ya herufi ambayo ina dhamma yenyewe ikawa na sakna, nayo vile vile unakuwa unavuta. Kwa mfano tuna neno ba, ukiweka na dhamma inakuwa ni bu. Kwa hiyo ikija wau katika herufi ambayo yenye dhamma, wau hapa wau ambayo inakuwa ni sakna, hapo inakuwa yake ni kuvuta, nasema bu. Unaona? Hapo nasoma kama hivi, nasoma bu. Unaona? Wao inakuwa ni kuvuta bu, unavuta bu, bu. Wao inapokuwa na sakna imekuja baada ya herufi hii hiyo dhamma. Kwa mfano hapo nasoma tu, tu, juu, unavuta juu, thu, thu, unavuta hivi mpaka herufi za mwisho. Kwa hiyo ikija wao baada ya herufi yenye kuwa na sakna, yenye herufi yenye dhamma, inapokuja wao baada ya herufi yenye dhamma na hii wao ikawa na sakna juu, basi hii wao inakuwa inavutwa, hautamki, inakuwa ni bu, bu, tu. Ikiwa hakuna sema bu, tu, juu, thu. Lakini kwa picha wao inakuwa bu, tu, thu, juu, thu, mpaka mwisho herufi zote. Hii ndio hali ya mfano yushiku, yushiku, yushiku. Kama mna anasema yushiku, yushiku, lakini kwa wao inakuwa yushiku. Mu'minun, mfano nyingine mu'minun. Unaona hapa wao ina sakna na nuna inakuwa mu'minun, inakuwa mu'minun. Hii ndio hali ya wao. Ama tukija ya, yaun, yaun inapokuja mbele ya herufi ambayo nyuma, herufi ya nyuma yake ina kasra, basi nayo wao ya inakuwa ni ya kuvuta. Yani herufi ya nyuma ya ya ikiwa ina kasra, Na ya ikana sakna, basi ya inakuwa inavutwa pale, inakuwa haitamki. Inakuwa kwa mfano, kufanya bu ilikuwa ni b, fanya hapa ikiwa ba ilikuwa b, haina ya, inakuwa b. Lakini ikishakuwa na wao inakuwa b, ilikuwa na ya, nasema b, unavuta ya yenye sakna inakuwa b, inakuwa b. Vile vile t inakuwa t, t, unavuta kwa sababu kuna ya mwisho t. Katika G inakuwa G, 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 ya unavuta. Katika thu inakuwa C, C, C. Inapokuwa ya imekuja ba ya sakina, ya yenyewe ambayo ina sakna juu ikawa imekuja baada ya herufi yenye kasra, hapa ya inakuwa inavutwa. Kwa mfano kija yabiu, unaona ya bi, unaona ya imekuwa sakna, yabiu, unavuta yabiu kwa sababu ya baada ya herufi yenye kasra hapa, ba yenye kasra na kwa yabiu, yabiu. Hizi ndio herufi tatu za madda, kazi yake ni kuvuta kama tulivyoonyesha. Ikija alif baada ya fatha unavuta ba, ta, tha, ja mpaka mwisho. Ikija wau baada ya herufi yenye dhamma na unavuta vile vile kwa bu, tu, ju, thu mpaka mwisho. Vile vile ikija ya baada ya herufi yenye kasra na vile unavuta b, t, g, c mpaka mwisho. Hizi ndo kazi za hizi herufi za madda. Unapoiona hiyo kwa sakna, alafu mbele yako nyuma yako na herufi yenye fatha au ina dhamma ina kasra, kazi yake ndo hii. Mpaka hapa kwa leo tushike na hapa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfiki ya kufahamu haya maneno na kuyafanyia kazi. Ni ndugu yako Soud Hussein Luheta. Kama una swali, kama una maoni, unaweza kuniandikia chini ya video hii katika YouTube katika maoni sehemu ya comment, au nitumie maoni yako kwa njia ya WhatsApp kwa namba +255 785 667 909. Nitafanyia kazi na huenda nikaletea katika darasa inayofuata. Kwa hiyo yasome vizuri, yafanyie kazi. Tukutane tena katika darasa nyingine panapo majaliwa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.